Na utakuja tu kujua watu kama sisi, watu useless kama sisi. Utakuja tu kutujua. I'm jealous. Very jealous. Mi najua Kadama lakini Kadama anijui. Kama akujui akujui. Imagine anijui. Na angekuwa ananijua, angenitumia 1 10 million leo. Ninunulie nyumba. Juu naishi kwa nyumba ya government.
So guys, kuna hii video nimewatch ya Nyako akisomea Rose. Okay? Juu Rose alisema kwa interview ajui Nyako and I'm like lazima kila mtu akuwa anajua Nyako. And another thing guys, sisi wote ni wa Kenya, si ndio? Mtu kukuwa made haimaanishi like ako that low ama ako that cheap kukuwa social media hakijua everyone. Mimi kuna venye Nyako ameongea, hata mimi hata kama mnasema niko na wivu, mi kuna venye Nyako ameongea nikaona yeye ako na wivu na Rose, and I don't know why mtu ako Europe ataonea ordinary Kadama wivu ati because amesema amjui. Kuna this mentality yenye we Kenyans tunakuanga nayo ati because umetokea kwa media ati you have to go and worship some people kwa social media, at like you have to go and show that those people that you know them ama you love them, you appreciate them. Like you have to pretend to know everyone. Like unafaa kuwa kwa life ya kila mtu unajaribu kuforce issue just because you are trending ama because umejulikana. Now because Rose ametrend ama amejulikana and because alikuwa tu Kadama ati anafaa kukuwa anajua Nyako, anafaa kuenda kwa life yake, and then Nyako anaendelea na kusema eti atamuhitaji. Why do you Kenyans, kwa nini mnakuanga brainwashed hivyo? Why do you people kubalia watu wa brainwash hivyo? Ati you have to sijui to pretend to like someone today because kesho utamuhitaji. Who told you ati ukiteseka lazima uende kwa huyo mtu akusaidie? Who told you guys ati Rose akiingia kwa shida eti atahitaji Nyako amsaidie? Is not everyone ataishi kwa hii dunia na michango. Kuna kwanga na Mungu. Sometimes kuna kwanga na Mungu. People may think ati utaendaenda hivi uanze tena kuchangiwa, but kuna Mungu ambaye ndo Mungu anaweza kugeuza wewe mwenye unadharauliwa ukuwe msaada kwa wengine. Mungu mwenye anaweza like inua Rose. Nyie mnadhani Rose anafaa kuenda kwa Nyako ndo asaidike, lakini kuna Mungu mwenye anaweza kuja in a way that Nyako atahitaji Rose one day ndo aweze kusurvive. Sioni venye mimi nilikuwa naongea story za Rose, but nimeenda TikTok nikaona watu wengine we wako na wivu, wivu like ile wivu sijui niite Promax ama nini, like the way you people talk, mnaongea sifu huyu msichana hata si Mkenya, ati utateseka sijui mara. And again, kwani mtu lazima atesekee kwao? Kwanza mimi nimesikia vibaya sana juu Nyako ni Mjaluo, Rose ni Mjaluo. I know some of you my fans, you worship sana Nyako. It's okay and I do respect you. I do respect Nyako. But wachangeni kuona like mtu akiwa mtu lazima kila mtu hajue this lady. Again, I felt bad venye huyu Nyako anaongea na Rose ni Mjaluo mwenzake. I felt so bad. Ati utatesekea sijui Siaya, sijui Kenya ni kutiarara, sijui kuna kitu naweza sema sahi guys, you can't compare Nyako with Rose. Sawa, huwezi compare Nyako na Rose, hauwezi wa compare. And if mimi hata ningekuwa Rose siwezi karibia Nyako na hata siwezi taka nitajanishwe na yeye. Juu kitu ya kwanza Rose alitrend na hard work yake. Okay? Yes, mnaweza ona Rose alikuwa just a ordinary maid, but alitrend through her handwork. Kazi yake ndo alitrend nayo. On the other hand, Nyako ametrend na nini? Matusi. Okay? Kutusi watu, sio kutusi. I remember last time alitusingi anaitwa Lulu Hassan because alisema amjui. Hii inakuanga ni ujinga. Na to the people wenye mnaitanga Nyako the president, jaribuni kuongelesha president wenu. Is not everybody mwenye ako kwa hii TikTok ama ako kwa hii social media anafaa kujua that lady. Unaweza jua mtu but with a reason. If sitaki kukujua, wacha ikae hivyo. Pia wewe usinijue. Nimefeel bad Nyako anasema eti yani mimi najua Najua Kadama wa Lebanon, lakini ya Kadama anijui. Yes, hakujui, wacha ibaki hivyo. And again guys, hawa watu wa ukienda interview kwa social media, these people will be asking you, mabloggers watakuuliza maswali, do you know mtu fulani? Ukisema unamjua, wataanza kukuuliza some personal questions, ndo ujibu vibaya, wa create vita ingine kwa media yenye wao wenyewe ndo wata benefit. Like if Rose angesema anajua Nyako, then niko sure those bloggers wangeanza kumuuliza maswali deep deep, and sasa saa hii ndo Nyako angekuwa anatusiana cha ukweli. Wakenya tuache wivu nayo, tuache wivu. Kukua maid it doesn't mean ati Mungu hawezi kuinua, na kesho yako haitegemei na venye leo uko. Leo unaweza kuwa uko chini, kesho Mungu akuinue. Kesho leo unaweza kuwa umedharauliwa na kesho Mungu akuletee utukufu yenye itafanya uheshimiwe. Ati utatuhitaji siku moja. Mimi my prayer is for Rose, usiwahi hitaji watu, wacha sisi tukuhitaji. Wacha sisi tufike mahali tukuhitaji, lakini usiwahi hitaji watu. Maombi zingine hata sijui watu wanaombanga kwa nini. Unaombea Mungu mtu afike mahali ateseke akuhitaji. And we mwenyewe uko kwa social media begging, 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 mara nimefungiwa, nimefungiwa, like for serious. Seriously. Maombi zingine hizo ni za kichawi guys. Maombi zingine ni za kichawi na usiwahi takia mtu mabaya. Usiwahi. Hii social media tunakuja create content, kupiga midomo, lakini sasa ikifika eti unaombea mtu ati Kenya ni kubaya, itafika mahali utuhitaji. Sasa hiyo ndo kusema nini? Mimi hata kama mnasema mimi niko na wivu, he? Wachawi ni wale wetu watu wenye mnapenda. Hao wenye mnapenda hapo mngoitaka sijui ma president sijui kina nani, hao ndo wachawi. Alafu nimeona mwanamke mwingine Mugana anaongea kuhusu Rose. Huyo mwanamke ako na machungu, utadhani Rose ni mtoto wake. Ako na machungu. He. Mimi acha niendelee na wivu yangu, lakini guys, wachani kuabudu watu. Mimi na hii wivu yangu niko na kiburi yenye siwezi abudu mtu. Mimi wa kiburi ingine iko juu kuliko wivu. Mlisema niko na wivu, but let me tell you, kiburi yangu iko juu than wivu cause siwezi abudu mtu. Even mi sahi nikijipata kwa interview, naulizwa unajua mtu fulani, simujui hata kama nimesimama na yeye hapo. Na ni ukweli sikujui because I only see you on social media, sikujui, I don't know who you are, hatujaiongea. Mimi in fact kama hatujaiongea na wewe sikujui, that's it. Watu wenye najua ni mtu mwenye nishaiongea naye, but kama sijaongea na wewe sikujui, wacha ibaki hivyo.